Akaja, kwa sababu Biblia inasema yeye alimdharau wakati anacheza kwa kurukaruka, yeye alimdharau moyoni mwake, ndivyo maandiko inasema. Akaenda yeye kufika, akatumia ile lugha ya kejeli ya dharau. Mfalme, mtu mmoja asome, soma hiyo kwanza 20, soma hiyo 20. Ni sehemu nzuri ambayo tunataka tuieleze, usikie maneno ya wana wa Mungu.
6:20.
6:24, 6:20, Samueli wa pili 6:20.
Tunasoma Samueli wa pili 6:20, nasema hivi: ndipo Daudi akaruka ili awabariki watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje akaenda kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu barizuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. 21, tuendelee.
Endelee.
Daudi akamwambia Mikali, nilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. 22, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanenea, kwao nitaheshimiwa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi, ukikumbuka ile Zaburi niliyosema 22 na 23, Daudi wakati anaona aliyoyapitia, akaona jinsi amekubaliwa na Mungu. Kikombe wakati kinafurika, Daudi akarukaruka, akarukaruka, akarukaruka. Sasa wakati anaruka, mkewe akamdharau. Kumbe yeye alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Sifa kwa Yesu. Sasa wakati anarudi, ona kilichotokea. Wakati anarudi, mke akatumia ile lugha ya dharau. Yeye akamwambia hivi, kwanza ujue ni Mungu ndiye nilikuwa namchezea, yule ambaye alinichagua nafasi ya baba yako, ndio natakiwa ujue. Lakini jambo la pili, kwako wewe nilikuwa dhaifu, lakini mbele ya wale watu wote unaowasema kwamba nilifikaa kama sina heshima, nitaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo lugha ukisoma mwisho inakwambia na huyo mwanamke hakuzaa mpaka kufa. Amen. Kwa hiyo lugha, yule mwanamke hakuzaa mpaka kufa. Kwa hiyo wakati tunakwenda mbele za Mungu, kuna vitu vitaonyesha tunakwenda mbele za Mungu, sio kusukumwa kwa nje kwamba labda nitabaki hivi watu. Hapana. Kusifu na kuabudu ni mtu wa ndani ndo anaonyesha niko na sifu. Siku moja nilikuwa nafuata ka video kamoja kwa mchungaji mmoja, mchungaji wa hapa Tanzania, wametoka hapa, wengine Zambia, wengine Uganda, wengine Zimbabwe, wakaalikwa Kongo. Walivyofika Kongo, wakati wanaingia kwenye sifa na maabudu, wakaona Wakongo wanavyocheza, wao wakabonyezana wachungaji. Hivi hawa, hivi wako, hii ni roho tena hii. Basi wakawadharau. Lakini sasa wakati walivyoingia kwenye maombi, walivyoona roho anafurika tena, wakabonyezana. Sisi tuliwadharau, mbona wao sasa wamekwenda zaidi na sisi? Hivi sisi roho iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni mtu wa ndani, sio kitu cha kuambia kwamba kisukumwe na mtu, hapana. Wakati unaangalia kama Daudi, kikombe ndicho kitafurika. Kikombe ndicho kitafurika. Ndio maana Daudi anasema unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe kinafurika. Ina maana alichoangalia ni neema ya Mungu, jinsi alivyokubaliwa katika mateso aliyopitia, akaona kuna haja ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo hata ipo wote haiwezi kawa kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Cheo cha ujana, kiongozi wa vijana, si kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi angalia unakwendaje mbele za Mungu. Lakini pia umuhimu wa kusifu na kuabudu.
Huleta uwepo wa Mungu. Amen. Huleta uwepo wa Mungu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5, baada ya hekalu kujengwa, hekalu la Sulemani, akaita makuhani na Walawi, wakachukua sanduku la agano wakalipeleka hekaluni. Walivyopeleka, wakati waimbaji, Biblia inasema wakati waimbaji na makuhani walivyokusanya sauti zikasikika kama mtu mmoja, wakipeleka sifa mbele za Mungu, ukumbi ukajaa moshi wa wingu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata makuhani hawakufanya kazi kwa sababu tayari Mungu amefurika. Amen. Mungu amefurika. Na ndio changamoto tulizonazo. Tunakuja kwenye ibada, niliona watu walivyokuwa wanaimba, nikasema hapa ni hatari. Ibada muda wote wakati tunakutana lazima tusikie Mungu anasema nini. Amen. Likiwa linafanywa kwa unyofu, lakini tukija kwa moyo wa kujionyesha ni hatari. Ni hatari. Hakuna heshima mbele za Mungu, hakuna. Ndio maana Ayubu anasema anachukia nafsi yake kuona si kitu. Alichoangalia akaona Mungu. Daudi mfalme akaona jinsi limekubaliwa, akaona cheo cha ufalme si kitu, akarukaruka mbele za watu. Sifa kwa Yesu.
Amina.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima kusifu na kuabudu tuone uwepo wa Mungu, kwa sababu tukisifu kwa unyofu wa moyo lazima tutaona uwepo wa Mungu. Jambo la nne, kusifu na kuabudu hujenga umoja wa kanisa. Ukisoma Biblia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46 47 utaona sifa ya kanisa la kwanza. Sifa ya kanisa la kwanza ilikuwa kusifu na kuabudu, kila kitu wanafanya kwa umoja. Sio unafiki, hapana. Sio unafiki. Ndio ilikuwa sifa ya kanisa la kwanza, kusifu na kuabudu na kuendelea kufundishana neno la Mungu. Lakini pia kusifu inatufundisha na kutukumbusha kuhusu ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu. Kusifu na kuabudu inatufundisha ukweli wa Mungu. Ndio maana ukisoma ile Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 inasema neno la Mungu likae kwa wingi, mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati zinaimbwa na wana wenye kujaa upako wa Mungu, lazima muone Mungu anasema nini. Lazima muone Mungu anasema nini. Jambo la sita, kusifu na kuabudu au ibada inaimarisha imani na kuwatia moyo waumini. Yaani wakati tunapokutana kwa pamoja tunasifu, wakati tunakutana kwa pamoja tunaabudu, lazima ushirika utaimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ushirika utaimarika. Ushirika utaumazika. Sio unafiki, ushirika sio kukutana kwa hasara. Ndio maana Zaburi, mwimbaji wa Zaburi akaimba, ni vema na kupendeza watu wa Mungu kukaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo muda wote ambao tuko pamoja kwa umoja, jambo linalofanyika ni sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la saba, kusifu kuna ubiri na kutoa ushuhuda. Kusifu na kuabudu kunatoa ushuhuda. Kwa hiyo kanisa linaloabudu linaonyesha utukufu wa Mungu kwa ulimwengu. Utasoma ile Zaburi ya 96 mstari wa 3. Lakini jambo la nane, katika vita vya kiroho, kusifu na kuabudu ni silaha dhidi ya maadui katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26, Paulo na Sila wanafungwa. Wakati wanafungwa, kesi kwanza ni ya kusingiziwa. Kifungo kilikuwa kibaya sana, lakini kwa sababu Ile furaha ya wokovu iliyokuwa ndani yao, wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaimba, mbingu zikafunguka, milango ya gereza ikafunguka, na wao wamo mle, hawakukimbia. Wakati mlinzi anaona milango imefunguka, akaogopa kwamba hao watu basi wakikimbia nitakufa. Paulo akamwambia hapana, usihangaike, tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo lugha ya Paulo huo huo usiku, yule mlinzi wa gereza na kuamini Yesu Kristo na kubatizwa. Amen. Sifa zinazoimbwa na watu wa Mungu ambao wamekiri dhambi yao ni silaha katika ulimwengu wa vita vya kiroho. Amen. Basi tumalize hivi. Kusifu na kuabudu kwa kweli sio tu kuhusu kile tunachokifanya. Narudilia. Kusifu na kuabudu haihusu tu kile tunachokifanya, hapana, bali au lakini jinsi gani tunavyofanya na tunafanyaje, jinsi gani na kwa nini tunafanya. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu, tunapokuja na moyo safi, tunapokuja na moyo wa kweli na lengo la Mungu, ina maana Mungu akiwa kwenye katikati ya ibada tunalolifanya, ibada letu litakuwa tamu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wote tunaokusanyika kwa Mungu kwa moyo wa ndani umesimama vizuri mbele ya Mungu, ibada yetu inakuwa ni tamu mbele za Mungu. Ibada yetu itampendeza Mungu. Na Mungu atubariki. Amen.
Mwanambe wetu Tata Yesu.